Natembeya kuomba msamaha mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetang'ula kufuatia matamshi yake waliosema yanadunisha na kuwadhalilisha viongozi hao. Wakizungumza mjini Kakamega wakiongozwa na mwakilishi wadi wa Esumeya Shikomari Shinoi Boniface Akosi, viongozi hao wametaja vuguvugu la Tawe Movement linaloanzishwa na gavana Natembeya la kuwadhalilisha vigogo hao kutoka magharibi ya Kenya na kumtaka kuwaomba msamaha.
Siasa ya Western achia vigogo wa Western, na vigogo wa Western ni Musalia Mudavadi na Moses Wetang'ula.
Mudavadi huyo amefinywa, amefinywa mchana na usiku, ndio amefikia mahali yako. Usilete Musalia Mudavadi kufanyia mchezo. Huyo ni mtu ambaye ameokoa sisi wa mama, na tukikuwa hapa Kakamega County tunaangalia kwenda Kanani. Atapita miaka ngapi? Atafike miezi ngapi? We are sure Mudavadi is going to deliver us to Canaan.
Ni wapi, where, which and what and when has he been rated highly above his fellow governors?
Kwa ile vitisho ndogo ndogo hii anakuja nayo ati oh, mara nini, ambia yeye kama anatumwa kukuja kuhujumu hao mambo wa wadosi wetu, sisi pia tuko tayari kuhujumu yeye. Na ile kitu najua kwamba adui ya Mluya ni Mluya. Mluya akitaka kuamuka, Mluya ndiye anamfuta chini. Viongozi wa Kakamega wamesema leo Natembeya kuja aombe msamaha viongozi wetu, aombe Musalia Mudavadi msamaha, aombe Wetang'ula msamaha, na hata pia atuombe sisi msamaha.
Na mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo, kwingineko ni kwamba